Hii ni historia mbaya kwangu. Ni historia inayonitoa machozi kila nikiikumbuka. Nimekaa na kuwaza, nikakumbuka mwanzoni nilipoanza kujihusisha na mahusiano na msichana mmoja kwa shinikizo la rafiki yangu. Nilishawishika kupitia rafiki yangu. Siku hiyo tulikuwa tumekaa mimi na yeye, tukiwa tunaendelea kupiga stori hizi na zile. Alipita msichana mmoja ambaye aliishi mtaa wa pili karibu na nyumbani kwetu. Watu wote tulimtolea macho, ila rafiki yangu aligeuka na kunambia, "Tizo rafiki yangu, yule msichana anakufaa sana. Yaani ukifanikiwa kumpata utakuwa umecheza kete matata." Pumzi moto ilinishuka siku ile kweli. Bila kuwaza ya mbeleni, nikamfuata yule msichana. "Dada, mambo?" Alikaa kimya kwa muda, kisha akanijibu, "Poa," huku akionyesha kuwa alikuwa na haraka sana. Nami sikuchelewa, nikajitambulisha kwake. "Mimi naitwa Tizo, sijui mwenzangu unaitwa nani?" Alijibu kwa nyodo, "Mimi naitwa Yusra. Kwani unataka nini kutoka kwangu? Sema shida yako, mimi nachelewa bwana." Huku akionyesha kutaka kuondoka. Bila kuchelewa, mwanaume nikamshika mkono na kumwambia, "Yusra, kila mtu huwa na hisia kwa mtu ampendaye. Siwezi kujua hisia zako zipo kwa nani, ila ninachojua hisia zangu zipo kwako." Alionekana kuduaa na kutafakari maneno yale. Aliniuliza, "Una maana gani Tizo?" Kidume sikuchelewa nikamjibu, "Nimetokea kukupenda." Akasema nimpe muda wa kufikiria ombi langu, hivyo aliondoka. Aliniacha pale nikiwa nimepagawa, sijui la kufanya. Msikilizaji, huyu Yusra huyu, kwa jinsi alivyokuwa ananijibu, kama ni mtu mwenye hasira za karibu, basi naamini angemtia matusi na makofi juu. Lakini mwanaume nilikaza, nikajipa moyo huku nikiamini nitakubaliwa. Nikarudi maskani. Wenzangu walinicheka sana na kunikejeli. Rafiki yangu alisema, "Tizo, huwezi kumiliki mchuma kama ule bwana. Yale mambo tuachie sisi mzee." Nikatabasamu na kuondoka. Msikilizaji, kipi kiliendelea baada ya kuondoka kijiweni? Usikose kusikiliza sehemu ya pili.